Mafuta na uzuri walikuwa wanazichukua wao wenyewe. Mtu wa kwanza kabisa hapa kuchukua pikipiki ni yule aliyekuwa wa kwanza kumaliza kiasi ambacho tulikuwa tumekubaliana, anaitwa Wakisa Mwaikambo.
Pikipiki yako mpya ikiwa na nyaraka zote zinazotambuliwa kwa mujibu wa sheria za usafirishaji ndani ya nchi yetu. Mungu akubariki sana. Rai yangu kwako na kwa wenzako, vyombo hivi mvitunze, lakini mvitumie kwa kufuata sheria za usafirishaji ndani ya taifa letu. Asante.
Umoja wa Madereva Mbeya Tunduma Road ulianzishwa mwaka 2012. Mwaka 2013 umoja huu ulisajiliwa rasmi katika jiji la Mbeya, na mwaka 2014 umoja huu ulisajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Umoja huu umekuwa na viongozi mbalimbali waliotangulia katika majukumu ya kuendeleza umoja huu. Umoja huu ulianza na mwenyekiti aitwaye Amani Mbyagilemo aliyehudumu kwa mwaka mmoja, akapata maradhi na kwenda kutibiwa Dar es Salaam, akapokea kijiti mwenyekiti aitwaye Kenani Mwampashi ambaye alihudumu kwa mwaka mmoja na nusu na kuamua kujihudhuru na kujiondoa uwanachama. Baada ya hapo alirudi Amani Martin Mbyagilemo mpaka mwaka 2016. 2016 aliingia mwenyekiti Diamond Nkenjapanja mpaka mwaka 2019 ambapo umoja huu uliingia kwenye mgogoro ambao ulipelekea kupata viongozi wa mpito. Viongozi wa mpito alichaguliwa mwenyekiti Matthew Mwambungu, alishikilia umoja huu kwa muda wa miezi 6 mpaka ulipoitishwa uchaguzi huru na haki, ambapo mbeba maono Elia Zablon Kibona alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa awamu ya kwanza ya kuanzia 2020 mpaka 2023, na akaja kuchaguliwa awamu ya pili 2023 mpaka uchaguzi utakapofanyika 2026 mwezi wa 3. Katika awamu zote za uongozi tangu umoja huu umeasisiwa, ni awamu mbili tu ambazo madereva tumeona mwanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, pikipiki hizi zimenunuliwa kwa jumla ya shilingi milioni 383,400, ambapo fedha ya umoja iliyokuwa benki ilikuwa ni milioni 331, ambapo deni letu katika pikipiki hizi tulilokopa ni milioni 52,400. Katika idadi ya pikipiki 142 ili kukamilisha idadi ya pikipiki 152, ambapo wanachama kumi hawatapokea pikipiki, na katika pikipiki hizo 10 maana yake zenye haziko kwenye hesabu ni milioni 27, ambapo mpaka zoezi hili zima likikamilika kuanzia sasa tutakuwa na uhitaji wa shilingi milioni 79,400,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi madereva tuna mpango wa kupata viwanja kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya kila mwanachama hapo baadaye. Hivyo tunaomba serikali wakati ukifika itupatie msaada. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya udereva ni sekta muhimu sana kwenye pato la taifa hili. Hivyo tunaomba serikali tuangalie kwa umuhimu wa kipekee kwa kutupunguzia mzigo wa tozo. Lakini pia serikali ione namna inavyoweza kufanya ukaguzi mara moja, lakini sio kutembea na vyeti muda wote kwenye magari.
Basi baada ya shida na tabu hizo zote, kwa sababu watakuwa sio waendeshaji, wengine watazitumia kwa kazi zao, lakini wengine watazitumia kwa mambo ya shambani, na wengine wataajiri watu hapa, kwamba inapofikia mahali sasa dereva amepumzika, yuko nyumbani, na yeye awe na kitu kinachomuingizia kipato cha ziada, kama alivyosema dereva mwenzangu hapa kwamba wengine wameshachukua fedha, sisi hatuingilii. Maadamu mmeamua wewe kuuza, lakini lengo letu lilikuwa ni jema tu kwamba ukichukua bodaboda hii ikakusaidie kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye familia yako. Lakini pia mimi naomba niseme, Wakati fulani nilikuwa najiuliza ni kwa nini viongozi wetu wa serikali wanatumia nguvu kubwa sana kueleza mafanikio wanayoyafanya ndani ya nchi. Ni pamoja na sababu ambazo mimi nimekutana nazo wakati nafanya mchakato wa kununua hizi bodaboda. Kuna watu wanasema kwanza sio bodaboda nzuri, kwanza ni mbaya, hatukupenda bodaboda hizo, tulitaka sijui bodaboda fulani. Kwa hiyo ina maana hata Mheshimiwa Rais anapojenga hizo barabara hizo, kuna watu hawaoni kwamba ni lami, pamoja na kwamba anapita kwenye lami hizo, yaani pamoja na kwamba anapita kwenye hizo lami hazioni. Ndio maana inafika mahali viongozi wa serikali lazima wafanye nguvu kubwa sana kuwaonyesha watu kwamba tumejenga barabara pale. Wakati tunakuja hii Old Airport ilikuwa ni vumbi tupu, leo hii lami zinazunguka kwenye hii mitaa, lakini nina uhakika kuna watu hizi lami hawazioni hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuhakikishia kuna watu hizi pikipiki hapa wanaziona ni baskeli za miti, wanaziona ni baskeli za miti, lakini hajawahi kununua pikipiki nyumbani kwake wala hana tairi. Hii anapewa bure kwa mchango mdogo sana, ila anaiona ni pikipiki ya miti, ni baskeli ya miti. Sasa ipo haja ya watu kufika mahali kushukuru kwa kichache unachokipata, kwa sababu mimi naingia kwenye madaraka, kwenye akaunti nimekuta kuna shilingi 40,000, nimekusanya zimefikia milioni 330 na kitu, ambazo naweza kusema hakuna kiongozi aliwahi kukusanya tangu chama hiki kimeanzishwa. Angalau basi mtutie moyo, mkituvunja moyo mtafika mahali sasa mtasababisha na sisi tuseme liwalo na liwe, jambo ambalo halikupendeza. Pokea pikipiki hii kwa moyo wa shukrani, halafu utaona baraka ambazo Mungu atakujalia.
Sana uongozi wa madereva Mbeya chini ya mwenyekiti wetu imara, shupavu na makini na uongozi wako. Hili jambo sio dogo, si kila mtu anaweza kufanya hivi. Mambo haya yanawezekana kwenye taasisi ambayo ina uongozi unaojitambua. Mwenyekiti na timu yako, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kukupongeza sana. Tunapozungumza kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita, wewe umedhihirisha kwa vitendo. Wale wanaosema haiwezekani, umewaonyesha kwamba inawezekana. Umesema hapa wapo watu ambao hata ungefanya nini, na umetoa mfano mzuri kwamba mtu anaona kwa macho yake zaidi ya pikipiki 142 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 383, anasema sio pikipiki, ni baiskeli za mbao. Wapo watu wa aina hiyo. Wapo ambao kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, anaona barabara ya lami, anaona ujenzi wa barabara ya kimkakati kutoka Igawa hadi Tunduma, magreda yapo pale kila siku, anaziona zile greda, sijui niseme anaziona zile greda kama nini, nashindwa kutafuta neno la kuzungumza. Inawezekana anaona greda kwa macho, lakini anaona kama mbao, sio greda. Wapo watu wa aina hiyo, lakini nataka nikuambie kwa hili ulilolifanya, kama wapo watu wa aina hiyo, sisi Wakristo tunasema leo wameshindwa kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, naomba pia nitumie hadhara hii kumshukuru sana na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wetu umesema Haya yasingewezekana kama Daktari Samia Suluhu Hassan asingetengeneza mazingira rafiki kwenye biashara. Leo mmeshuhudia wenyewe wamiliki hawa kila kukicha wanaingiza magari kutoka nje ya nchi. Mafanikio ya hawa wamiliki ndiyo mafanikio yenu. Wameweza kuwaajiri, lakini leo mmefikia hatua ya kuwamilikisha ndugu zetu madereva hawa vyombo vyao vya moto. Mwenye macho haambiwi tazama. Kazi aliyoifanya Daktari Samia Suluhu kwenye sekta ya usafirishaji ni kubwa. Umezungumza kuhusu changamoto ya ufinyu wa barabara ya kutoka Igawa Tunduma. Nyie mmeshuhudia kampuni ya Chiko ya Wachina iko hapo inafanya kazi usiku na mchana. Amesikia kilio cha wanambeya na Wanasongwe, ndio maana barabara hii inapanuliwa. Umesema kwamba zipo changamoto ndogo ndogo za hapa na pale. Sisi tupo hapa kumwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Tupo kwa ajili yenu. Nyie ni viongozi mliochaguliwa na wenzenu. Kama yapo mambo madogo madogo, hayo ni ya kwetu, tukae tuzungumze. Tutazungumza na askari wetu. Hili lipelekeni katika mazingira ya kawaida tu ya kujadiliana. Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naamini sana uongozi wa majadiliano. Siamini uongozi wa kutumia nguvu, kwa sababu ninyi ni viongozi kama sisi tulivyo viongozi, na mnatusaidia sana kwa sababu mna kundi kubwa la madereva hao. Lakini kubwa kuliko yote, mmeendelea kuiunga mkono serikali yetu kutoa ajira. Hizi pikipiki 142 wakipatikana vijana waaminifu tukawakabidhi, wanaenda kupata fedha zinazowasaidia kuzilisha familia zao. Pikipiki 140, kuna uwezekano mkubwa watu zaidi ya 500 wakanufaika kupitia pikipiki hizi. Nitoe rai kwa wale ndugu zangu ambao wana mawazo ya kutoa sio ya kujumlisha, waache. Kama umekuja na mteja kuanza mchakato wa kuuza pikipiki, ndugu yangu, acha. Heri kuingiza kidogo kidogo kuliko kutoa hii pikipiki ndio imetoka hivyo. Lakini ndugu zangu, hivi vitu vinaleta heshima hata kwenye ndoa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwani ukishakabidhi gari au ukishapaki gari ya kazi jioni, ukachukua pikipiki yako, ukapita mtaani kunywa kahawa, unafikiri watu wanakuelewaje majirani pale? Kwa hiyo wale ambao wanataka kuuza hizi pikipiki na washauri, maamuzi ni yenu, lakini jukumu letu sisi kama viongozi ni kuwashauri ndugu zenu, lindeni heshima, ndugu zangu, lindeni heshima nyumbani. Pikipiki hizi ukipewa leo, kaitunze nyumbani kama hutaki kufanyia biashara.